Kuna kitu nataka nikwambie, na pia nahisi kama ni jambo la heri. Idris unamjua?
Idrisa? Hapana.
Sheikh Idris unamjua?
Ah, okay. Namfahamu.
Sawa sawa. Sasa tumepokea barua kutoka kwa Sheikh Idris. Anataka kukuoa. Mbona upo kimya mdogo wangu?
Hivi kaka, unavyoniangalia mimi na umri wangu unaruhusu kweli mimi kuolewa?
Wifi, usiseme hivyo. Mbona mimi umri wangu mdogo lakini uko kwenye ndoa.
Wifi, wewe na maisha yako na mimi na maisha yangu.
Malaika mdogo wangu, unasema kwamba umri wa kuolewa bado, hali ya kuwa unarudi nyumbani umelewa, eh? Unanizalilisha mimi mtani naheshimika, eh? Leo hii katokea mtu wa kukustiri, unasema umri wa kuolewa bado hujafika, eh? Akati hayo mambo unayoyafanya ni makubwa kuliko, eh? Unarudi nyumbani umelewa, eh? Unafanya vitu unajiamulia, kufunga ufungi, alafu unasema kwamba umri wa kuolewa bado. Hivi mimi nikueleweje?
Kaka, nimesema mimi sitaki kuolewa.
Wazazi wetu walivyofariki walituacha sisi, mimi na wewe, nikamuoa wifi yako, eh? Nimekulea, leo hii unapata ujasiri kabisa wa kuniambia kwamba hujafikia umri wa kuolewa, huwezi ukaolewa. Na mimi siriziki na upumbavu unaonifanyia hapa nyumbani. Sijui unanielewa? Tena hebu toka hapa kwanza, usinichanganye. Toka, unaniangalia nini?
Natoka lakini siolewi.
Hasa nikwambie kitu, sawa? Anakera.
Basi nitaongea naye.
Nisikilize. Huyu mimi namtimua na aondoke hapa kwa sababu gani unajua mke wangu?
Nitaongea naye.
Angalia anavyotudhalilisha, eh?
Ni kweli lakini
Tunaswali swala tano, tunafunga, kufunga hata kufunga yeye mwenyewe hafungi. Anarudi nyumbani amelewa, hali ya kuwa mwezi wa Ramadhani huu, eh? Na mtimua nyumbani aondoke hapa.
msikilize mume wangu, inabidi tumpe muda, umpe muda kwanza. Nitakaa naye, nitaongea naye, atakubali tu.
Anakera bana. Yaani hali ya kuwa tumeachiwa yaani wawili tu, ni mimi na yeye. Leo hii
Marahaba. Karibu. Vipi?
Yaani mama, hapa napokuambia, yani siwezi hata kujielezea. Yaani ninavyokuambia mume wangu anataka kuongeza mke wa pili na sijui hata nimemkosea nini.
Au kuna kitu umefanya wewe?
Hamna nilichofanya mami.
Kweli mama, hapa kwenye hata sijamwaga, nimekuja mbio mbio, hata juba yenyewe sijavaa, nimeamua tu nivae kimtandio.
Wewe ukiangalia kuna shida gani?
Hamna shida, yani katoka tu siku hiyo kaniletea sijui zawadi, baadaye anza kuniambia mimi nataka kuniongezea mke wa pili. Kweli mama, kwa maisha gani?
Mwanangu, mimi nakujua wewe. Wewe kuna kitu umefanya. Shida nyinyi wasichana, unachoambiwa na wazazi wako wewe ukifanya. Unakusema mambo mashoga, mambo ya vikundi, matatizo ndio hayo. Umeona?
Mimi ndo naikwambia, haki ya Mungu tena siwezi kukudanganya.
Basi usilie mwanangu. Sawa? Usilie mwanangu. Mimi yule mume wako mamake ni rafiki yangu sana. Nitaongea naye ataisha, sawa eh?
Sawa mama.
Ah, nyamaza mwanangu basi. Pole. Wewe umefunga wewe?
Ndiyo mama.
Alafu unalia. Funga na kulia.
Mama anashindwa kuvumilia.
Hapana, funga na kulia tofauti. Lia, somo yako itakuwa batili, sawa eh? Usilie, mimi nitaongea na mama yake ataisha hayo. Sawa mwanangu?
Mama inauma hujui tu.
Sawa, stamili. Alafu nyumbani hujaaga.
Ndiyo sijaaga.
Basi ufanye uende nyumbani, sawa eh? Mimi nitamwona mama yake, nitaongea naye ataisha. Sasa wewe wahi nyumbani, sawa eh?
Sawa.
Asije akarudi akakuta haupo likaza jambo lingine. Sawa mwanangu?
Haya basi ngoja niwahi.
Haya, usilie.
Twakushukuru Rabuka, Rabuka, Ramadhani tumefika, umetupa afya, ni wengi tumewazika, tumewakosa walotamani kufika mwezi ulotukuka, yote mipango yake Maulana.
Okoti, unanishangaa nini? Sina kuita wewe. Mimi mgeni kwako? Nimekuita, njoo hapa.
Allah utuepushe na adhabu za kaburi, funga na pia dua zetu.
Eleza nini shida?
Wewe Koti, hizo bangi zako unazovuta zinakupeleka vibaya. Wewe umemjibu nini mama?
Wewe mahusiano yangu mimi na mama na kuhusu nini wewe?
Unapoongea tambua unaongea na kakaako. Sawa?
Hebu nenda kwenye point basi nikuelewe bro. Mbona anza kuletea mistari mieusi hapa shehe? Alafu sikilia nikwambie kitu mjomba.
Nisikilize mdogo wangu.
Wewe sijui ankali, sijui mjomba, sijui anti. Wewe unakuona kama shangazi ujue. Mambo yako tuvalia vijola hayo, mwezi wa Ramadhani kufika ndio unaanza kutuvalia vijola. Si ndio? Alafu nimesikia nimepita pita mtaani kila maskani nimepita na nasikia unaniulizia bro.
Nisikilize. Wewe unakoelekea unaelekea kubaya. Nadhani unaifahamu vizuri kabisa akili yangu. Tena ushukuru kabisa tupo kwenye mfungo wa Ramadhani. Ambacho ningekufanya wewe. Hey, ungefurahi na nafsi yako. Unanielewa? Nakwambia kabisa. Yaani mimi naongea una kunifanya huwezi kunifanya kitu chochote nakwambia.
Wewe nitakuzingua, wewe nitakuzingua bro, nitakuzingua.
Huwezi kunifanya kitu chochote. Unanijua vizuri kabisa wewe. Unanielewa? Unapokuwepo na mimi kwanza ongea kwa adabu. Unaelewa? Jitahidi kuongea kwa adabu.
Shoga yangu.
Karibu.
Asante. Hivi unakumbuka kile kipindi nimekufuata nimekwambia nimetolewa barua? Yeah. Kimenishuka vibaya mimi mtoto wa watu. Hivi unajua ni nani alikuja kunitolea barua?
Hata sijui.
Ni shemeji yako. Shemeji yako ndio kaja kunitolea mimi barua jamani. Mtu kama mimi nimpeleke wapi?
Shemeji yupi kwanza? Ninayemjua mimi au shemeji yangu nani kwanza?
Shoga yangu basi angekuwa shemeji mwingine, ni huyo huyo mume wa Zuu.
Baba malaya huyu. Kwa hiyo kamtoa mdogo wangu kwenye mavazi kama ya kwako, kaenda kumstiri kuanzia kichwa mpaka miguu, hata kucha haionekani. Bado anakutamani na wewe. Anataka nini sasa?
Shoga yangu, yaani bora kama ungekuwa anataka wasichana wanaovaa hivi, angemwacha Zuu na mavazi yake yale yale. Kajifanyia shaka kamchukua mtoto watu kwenda kumvalisha minguo mpaka inavuta huku chini. Sasa hivi anakuja kunifuata mimi. Sasa mimi na Zuu tulikuwa tuna tofauti gani? Kama angekuwa anataka wasichana kama wanaovaa kama mimi hivi, si angesema tu amwache Zuu watu wabaki vile vile. Kujifanya kumbadilisha mtoto wa watu, kumbe bado malaya tu. Ananifuata mimi, anataka kuniua mimi, anipeleke wapi mimi yule?
Shoga yangu subiri, nitayamaliza. Wala usijali, nitadili naye. Yesu anajifanya malaya yule. Mwache.
Shoga yangu, na lengo lilonifanya mpaka mimi kuja kufika hapa kwako, usije ukaniona mimi namzunguka mdogo wako. Hapana. Mimi simzunguki mdogo wako wala sitaki nikuzunguke wewe shoga yangu. Huyo shemeji yako mwambie atafute size yake, atafute type yake. Mimi sio type yake wala mimi sio size yake. Atafute type yake. Mimi naondoka. Endelea kusonga.
Nitayamaliza. Baba malaya yule jamani. Kamwacha mke wake amejistiri vizuri, anaanza kufuata tena vitu. Jamani jamani, sangemwacha basi mke wake avae kama anavyotaka hao jamani. Ah.
Ya Ramadhan kwa Waislam, ukifika kwa Mola kwa uovu unaofanya na uchawi unaofanya.
Wae wanangu, mnajua leo Ijumaa, afu mimi nikicheki hapa sielewi, mfukoni sina hata 100.
Oya. Hapa yenyewe nina njaa kujiru sielewi yani.
Nyewe vipi?
Bi mkubwa yenyewe nimegombana naye nyumbani huko si hata naelekea wapi.
Au mjomba unaonaje hii? Hapa yenyewe saa sikia mida mida saa 7 saa 8. Tuna chuma kinainuka, tunaenda pale. Walevi kama wote wazee wazee wana hela ile ile tunawachekecha. Misumari tu leo.
Oya hii namba haipingwi.
Oa huruma sio malezi. Au unasemaje mjomba?
Uhakika manizi hapa hizi zenyewe.
Oa misumari. Oa malume.
Oya blaza.
Oa bi mkubwa wako anakuja.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam bi mkubwa, vipi? Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo, kwema?
Hivyo mnionea mwanangu Koti hapa?
Mwanao sijamwona kama wiki mbili hapa.
Mbona kama sio kweli?
Ukweli ndio huo mama.
Mimi tangu asubuhi sijakula, mimi namfikiria mwanangu kaelekea wapi.
Kwani kazingua nini mtaani kwako?
Nyinyi wenyewe mnajua mambo yenu hayo mnayofanya fanya. Ila sasa kirudi mkimuona Mwambieni mama yako alikutafuta na anakuita nyumbani, arudi haraka sana nyumbani.
Haya bi mkubwa, safari njema.
Lakini ndio kama hivyo. Haya.
Imeeleweka hiyo bi mkubwa. Mama vipi huyu? Unamuelewa yule mama yule?
Mkubwa mimi simuelewi, mkubwa mapepe huyo hapo, achana naye.
Eh?
Waislamu, ukifika kwa Mola kwa uovu unaofanya na uchawi unaofanya utajibu nini? Hivi kesho kwa Mola kwa uovu unaofanya utaki kuswali utajibu nini? Ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan kwa Waislamu. Ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan kwa Waislamu. Ya Allah tubariki tuwe na amani, utupe na riziki ya halali Rahman. Ya Allah wabariki waro vitanda, bariki biashara na familia nyumbani na wasoswali.
Kwenda mambo ya dhambi, subhanallah. Sheikh Hamisi, huyu binti hajajistiri kabisa.
Naam.
Ah! Ulimwengu unaelekea wapi huu? Hizi ni dalili za kiyama kabisa Sheikh.
Kwani wewe mjui huyu binti?
Hapana Sheikh, simjui.
Huyu binti ndio anataka kumuoa Sheikh Idrisa ambaye ulimpelekea barua?
Subhanallah. Astaghfirullah. Ina maana Sheikh Idrisa ndo anataka kumuoa huyu binti?
Ndio huyu.
Kwa hiyo Sheikh Idrisa anataka kumuoa huyu binti.
Sheikh Idrisa.
Ah, kwa hiyo huyu ni mdogo wake Suleiman kabisa.
Kabisa.
Sheikh Suleiman unayemjua mimi huyu.
Unamjua wewe?
Ah, mtihani Sheikh.
Mtihani, mtihani.
Sheikh, kiyama, hizi ni dalili za kiyama Sheikh. Hebu tuondoke bwana.
Mtihani.
Karibu shoga yangu.
Asante za siku.
Ah, kwema tu, sijui wewe huko.
Tunashukuru Mungu salama.
Niambie.
Nimekuja shoga yangu na shida.
Shida gani tena hii?
Huyu mwanao Idris anataka kuoa mke wa pili.
Anataka mke wa pili. Lakini mimi sina hizo habari.
Kaja mwanangu kaniambia mume wangu mama anataka aoe mke wa pili, nikasema hapana. Nitaenda kwa shoga yangu nije nikwambie. Hili jambo unalijua?
Sina hata ninachokujua mishoga yangu.
Kweli?
Sijui kabisa, kweli kabisa, sina hata ninachokujua.
Jamani. Maisha yamekuwa magumu.
Maisha ni magumu lakini sina hata ninachokujua. Basi tutajadiliana, mimi nitaongea na mwanangu kama ni kweli habari za ukweli ataka kuoa ama la.
Mimi
Ila mimi sina ninachokijua.
sawa basi, mimi nakutegemea wewe, ongea na mwanao. Japo dini inaruhusu sawa, lakini maisha ni magumu bado sana.
Ni kweli maisha ni magumu, ila mimi hizo habari sina.
Basi utaongea na kijana wako, mimi utaniambia basi itakavyokuwa.
Ah, nitakwambia, sijali. Karibu shoga yangu, sijali sana. Nitaongea naye.
Aya.
Ah, karibu.
Kwema?
Ah, Sheikh.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, kwema?
Alhamdulillah, vipi hali?
Safi kabisa.
Naona mlikuwa mnanisubiri.
Ah, kweli bwana, tulikuwa tunakusubiria wewe Sheikh.
Ndio.
Alhamdulillah. Leo naona umechelewa sana.
Bwana, unajua kuna mambo hapa na pale bwana. Ila sasa namshukuru Mungu bwana.
Ah.
Nimemaliza salama bwana.
Basi sawa. Ah, Sheikh Suleiman.
Naam.
Wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu, wa muda mrefu sana, na nimeanza kukujua sio leo, ila mimi sijawahi kujua nyumbani kwako, nimekuja kupajua hivi karibuni Sheikh. Na ninachotaka kukizungumzia hapa sio jambo kubwa sana na sio jambo dogo sana, ila ni jambo muhimu sana kukwambia. Mara ya mwisho mimi nakuja kujua nyumbani kwako Sheikh, nilileta posa. Nadhani pia imefika.
Nashukuru Mungu imefika, nimeiona.
Sawa. Na ile barua mimi niliagizwa na Sheikh Idrisa. Ila pamoja na hayo yote, yule niliyemletea barua nilikuwa pia simjui Sheikh. Nimekuja kumjua hivi karibuni. Sheikh, siku zote tunaambiwa tuanzege kujenga nyumbani. Unajua, wakati namuona yule binti nilipatwa na mshtuko sana. Nilikuwa na shehe wangu, nilishtuka sana, nikashangaa, Sheikh Idrisa ndo anataka kwenda kumuoa huyu binti? Ila Bwana Mtume hakutufunza mabinti kama wale kusema ndo hawapaswi kuolewa, hapana. Kwanza nikakumbuka nikasema, kama huyu ndo ni binti ama ndo mdogo wa rafiki yetu, Sheikh Idrisa hajakosea kwenda kumuoa. Na imani Sheikh Idrisa ana uwezo mkubwa sana kwenda kumbadilisha yule binti. Kwani yule binti mazingira niliyokuja kumuona nayo sio mazuri kabisa, sio mazuri kabisa. Na siku zote tunaambiwa tuanzege kujenga nyumbani. Mimi ningependa sana kujua kwako, wewe na yule binti mnaishije na unamlea vipi? Kwani yule binti hana maadili kabisa Sheikh.
Ni kweli Sheikh, hilo unalolizungumza ni kweli lipo, lakini hata wazazi wetu walivyofariki walituacha wawili tu, ambaye ni mimi na yeye. Umeona? Lakini nasikitika sana au nashangaa kumuona yupo katika hali kama hiyo, kwani hata mimi sasa hivi sipendi kupitapita mitaani kwa sababu mimi na shemeji yenu nadhani mnamjua, tunafanya ibada, tunafunga, lakini yeye yupo kwenye hali kama ile. Nimejaribu kuzungumza naye mara kwa mara, lakini sasa kunakoelekea, yani nimeweza kumfukuza kabisa nyumbani.
Hapana Sheikh, usikate tamaa. Kwani hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume alilingania watu wabishi zama hizo. Zama hizo hakuna mtu mbishi Sheikh. Zama hizo kulikuwa na watu majiant, wana kibri Sheikh, wana super power, lakini Bwana Mtume aliwalingania na walimdharau Bwana Mtume, lakini Mtume hakukata tamaa. Sheikh, yule mdogo wako mdogo mdogo hivi hata mkononi hajai, unasema unakata tamaa kumlingania. Sheikh, unakosea. Sheikh, sisi pamoja na wewe tutashirikiana kumnyosha yule binti, ila mzizi unaanzia nyumbani. Sheikh, kaa naye vizuri, zungumza naye, awe anakusikia hakusikii. Sheikh, usikate tamaa. Hata Mtume hakukata tamaa, na ndio maana alifanikiwa kuifikisha dini yetu mpaka hivi leo sisi tumeikuta na tunaendelea nayo. Sheikh, usikate tamaa kwa vitu vidogo kama hivi.
Nashukuru maana katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani katika vitu alivyokataza katika Uislamu ni kuvunja udugu.
Kweli kabisa.
Lakini leo mmenipa kitu, kwa sababu yani tuseme nilipokuwa nataka kufikia ni pabaya sana. Kwa hiyo nitajitahidi kuendelea kuzungumza naye na pia nikishirikiana na nyinyi.
Basi inshallah.